Na waziri wa mafuta na migodi John Munyes amekubali kuwa kuna ufisadi Kenya Pipeline na ni uozo huo ushughulikiwe mara moja.
Akizungumza na wanahabari, Munyes amesema uchunguzi unaofanywa sasa na vitengo tofauti utatoa taswira kamili ya hali ilivyo na hakuna yeyote atakayesazwa endapo atapatikana ameshiriki ufisadi.
Shinikizo la hatua kuchukuliwa dhidi ya maafisa katika kampuni ya Kenya Pipeline linaongezeka huku Wakenya wakighadhabishwa na idadi ya sakata zinazoripotiwa kila siku. Katika kikao cha leo na wanahabari, Waziri wa mafuta na migodi John Munyes alitaka Wakenya wawe na subra huku uchunguzi ukifanywa.
You talk of a smoke. Every smoke has some bit of fire. There must be a problem there. People cannot be talking of a Kenya Pipeline or whichever company without seeing a problem.
Kenya Pipeline inakumbwa na madai ya kupoteza mabilioni ya pesa za umma kupitia njia zisizoeleweka. Kuna madai ya kupotea kwa fedha katika ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Mombasa hadi Nairobi na madai yasiyokuwa na ushahidi ya mabomba kufuja lita milioni 11 za mafuta.
These are nepotism problems, loss of resources there, maybe the way we undertake our expenditures in that project, the issues about the pipeline, the line 5, this has been a big issue.
Kamati tatu za bunge zinazochunguza madai hayo zinasisitiza kuwa ufisadi katika kampuni hiyo lazima ukabiliwe vilivyo.
I believe there could be bad elements in Kenya Pipeline.
Munyes aidha amesema ameanzisha mchakato wa kuibadilisha sura ya kampuni hiyo na atatoa ratiba ya mabadiliko hivi karibuni. Kennedy Mureithi, NTV.